Voilà, bonjour téléspectateurs ya RTA. Tunaambia déjà kama tuko hapa juu ya kuwapatia information. RTA inasignifie Radio Télévision Amkeni. Radio Télévision Amkeni leo iko Bukavu. Kuko dada alifariki hapa Bukavu, alifariki kote ya Bwindi, donc inakuwa commune ya Bagira. Na ule dada akuta maiti yake njo mko naona pale déjà, ile image mko na vivre pale, njo ule dada alifariki leo dimanche le 28 janvier 2024. En tout cas ma information yote mtepata ma détail yote itakuwa famille parce que famille Radio Télévision Amkeni ilisema itafika kwenda ona famille yote na kuyua réalité iko aye nini njo ilifikia poke aku eske ni fille wa Bukavu.
Anaishi Goma, ni mtoto wa dadangu anaitwa kwa jina ya Sifa Abedi Madeleine. Alikuwa anaishi Goma, alitoka Goma siku ya tatu. Tulikuwa na kilio ambayo tulimfisha mama yetu Muloko. Wakati yenyewe tulinawa siku ya tano vendredi, akasema nenda salimia wandugu Bagira. Wakati alienda Bagira akafanya ko deux jours. Jana saa alikuwa kunyumba kule Bagira, akapata coup de téléphone. Wakati alipata coup de téléphone akashuka huko muvile. Après ça alishuka muvile, hatukujua destination yake ilikuwa namna gani, paske hakucommuniquer hata ndugu moya kuona gisi anaenda huko. Mais mwaima asubuhi tunakia kuona kuma réseaux sociaux, sasa ndio banaanza mpublier que alikufa. Sasa sisi hatukujua circonstance yenyewe alikufa amo.
Na watu wengi leo wanasema kama alikuwa haiko Congolaise eke alikuwa mtu alitoka nje, anafanya kazi hapa ma restaurant Munganda.
Hapana, wanasema bongo kwa sababu yeye hayawahi kuishi hapa Bukavu, alikuwa amekala Goma na alikuja tu juu ya kilio ambao tulikuwa nayo. Haishi hapa na hatumiki hata Munganda hata siku moja. Ni uongo mtupu.
Anakuwa marié.
Ndio watu wanasema kama haiko Congolaise. Hapana, ni Congolaise paske kwa sababu alizaliwa Kisangani na originaire wa Kasongo. Paske vitambulisho vyote viko na mama yake mzazi ambaye alimzala ni wapa Bukavu, na baba yake mzazi wa mwanaume iko Goma, yenjo Abedi Claude Kamananga, babake mzazi iko na tumeshaita babake mzazi atakuwa hapa msaa za magharibi hapa. Huyu ambayo mko mnamuona ke njo kaka yake wa mwenye anamfuata marehemu Sifa Abedi Madeleine, yeye njo wanamuita Crispe Abedi Kasongo. Paske ni batoto ya baba moya na mama moya na bazazi bake bote bawili bakingali anvi.
Maki njo kusema ile habari iko ku réseaux sociaux kusema alikutaniwa na bwana mwingine njo ikaleta ile kifo. Tulisikia habari ya
Hapana, ile habari ambayo iko napita kuma réseaux sociaux ni habari ambayo za mbaya, kwa sababu wiko nafananisha ule ambaye mwenye anakufa pale njo Sifa Abedi, ambaye ule mwenye liko natia pembeni yake sisi hatumjue. Sisi tunatambua wetu ule ambaye analala pale kumayane pale wanamfunika amesha kufa.
Déjà maiti inatiliwa ku morgue, ile confirmation tuko nayo, donc mta comprendre ma information yote d'ici là. Bon, merci également ku coordonnateur Chichino, hein, reporter, le grand reporter Dadi Baraka Njomi. Alors merci beaucoup également ku maison AC, maison Chocola. Merci également partenariat Kabambi. Merci également pour Victoire Mulongo, hein? Merci également pour prise ya son. Merci beaucoup. Alors tukutanane tena kwingine numéro. Radio Télévision Amkeni ingali yenu, muife confiance kuma information iko vrai na vérifier. Tutakuwa nafanya descente fasi yote mnapata habari. Ciao ciao.